Jogging Lifestyle ni mengi na mengi utajifunza kutoka kwetu. Naambiwa kila kitu kinahitaji uwe na afya njema. Ili uweze kufanya kazi lazima uwe na afya njema. Ili uweze kukaa vizuri katika mahusiano fit, lazima uwe na afya njema. Nadhani wadau nikisema hiyo kodi mnakuwa mnanielewa zaidi. Na hapo pembeni yangu nipo na Handsome kutoka Jogging fulani hivi. Sitaki kuzungumzia sana kwa sababu bango ni kubwa linajieleza hapo kwenye t-shirt ni aje.
Kama kaa.
Kama kawa, mimi nataka turuke kwanza, yani namna hiyo.
Kama
Hii inaitwa physically fit, au sio?
ya, J, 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 ya, niko poa kabisa.
Uko poa? Fresh kabisa.
Niko safi kabisa.
Sisi bwana, kupitia Jogging Lifestyle lengo letu ni kuweza kuwapa watu burudani, lakini pia watu waweze kujifunza mawili matatu kuhusiana na afya. Na leo nilipokutana naye nikasema okay, naomba nipige story na wewe ili wale wadau wa nyumbani waweze kuona. Uko tayari tuweze kufanya challenge hapa?
Yes, niko tayari.
Okay. Sasa hapa nitasema shika kichwa, utashika kichwa. Shika kiuno, utashika kiuno. Kwa hiyo angalia tu ukikosea, maana yake nina gift nataka nikupe, unaweza ukakosa bahati yako hiyo. Uko tayari?
Sawa, niko tayari.
Okay, tunaenda na speed eh. Shika mguu. Shika mguu. Hiyo miguu babu, shika mguu. Nikisema shika mguu maana yake mmoja. Tunarudia tena. Rudi juu. Shika miguu. Shika bega. Shika kichwa. Shika sikio. Shika masikio. Shika kiuno. Chuchumaa. Simama. Nilikuwa napima tu ubongo wako unafanyaje kazi kwa spidi, lakini inaonekana mara kwanza tumeenda kama namna gani fulani hivi ubongo ukawa unatukataa, lakini mara ya pili ukaweza kunielewa. Wanasema kwamba kukimbia kunafanya akili kae sawa. Wewe unakubaliana na hilo?
Ndio. Ukiwa unakimbia mara kwa mara akili inakuwa sawa kweli, then mwili unakuwa fit, unakuwa na nguvu, alafu then unakuwa ile ya unakuwa fit kabisa.
Unakuwa fit kabisa, ubongo unafanya mahesabu kwa haraka.
Unakuwa fit kabisa, ubongo unafanya kazi. Yes, na damu inachemka kwa haraka na inatembea kwa kasi zaidi.
Nakubali sana. Wewe unaitwa nani wewe?
Naitwa Edward Johnson Tawe.
Edward Johnson. Yes. Unawaambiaje vijana ambao wako nyumbani tu wataki kukimbia kimbia, wao mazoezi hawapendi, wana miili mibaya, hawalizishi, wewe unawaambiaje?
Kwa ushauri wangu kwa vijana ambao wako nyumbani, ni wakati wao kwa sasa kujitoa, kujituma kwenye mazoezi ili mwili yao isikae nyumbani, kwa sababu unaweza ukakaa nyumbani unakula chips ambazo zina mafuta mengi, yani unanenepa ovyo ovyo. Kwa hiyo ukifanya jogging, yani kama hivi Wasafi, yani inakupa hamasa ambayo wewe mwili wako unakuwa safi kabisa, yani unakuwa
Nakubali sana. Nipe tano mwanangu, nipe tano, umetisha sana. Hebu pokea hii zawadi kwa sababu umenijibu swali langu vizuri. Unajisikiaje kwanza kupokea zawadi?
kwa kupokea hii zawadi, yani nimefurahi, yani nimefurahi, nimefurahi, nimefurahi.
Hebu fungua kwanza nani?
Kwanza ngoja nione kabla nisije nikadanganywa kuna zawadi.
Hebu fungua kwanza nani uangalie. Namna ya geuza kule, geuza kwa huku. Umeona hiyo zawadi eh? Hebu ambie watu unajisikiaje kwanza kupokea chupa? Maana hii chupa ina faida nyingi sana kwako, kwa mtu wa mazoezi.
Kwa chupa hii hapa hii, yani nashukuru kwanza kwa sasa kwa sababu sikutegemea nitapata zawadi kama hii. Pia itanisaidia kwa vitu vingi ambapo nikiingia mazoezini, nikitoka mazoezini, na maana kuna baadhi ya vitu vingi sana ambavyo nitavihifadhi humu ndani nikiwa natoka mazoezini kwenda nyumbani. Kuna maji ya kunywa humu, yani ni vitu vingi, juisi juisi ambazo zitanipa mimi nguvu ya kuweza kuendelea kufanya mazoezi kwa wakati.
Safi sana. Mimi nataka unipe mguu sasa hapo. Twende pa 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 pa. Okay, nimeipenda hiyo. Hii ndio Jogging Lifestyle, tunaendelea kuwakumbusha kila siku ya Jumanne utajifunza kutoka kwangu mimi Zuchilk kupitia Jogging Lifestyle. Usikose.